Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amesema kuwa hana mashaka na uwezo wa mchezaji wa Simba Jonas Gerard Mkude ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, hivyo akimpata lazima amkamate kikweli kweli. Jonas Gerard Mkude mkataba wake na Simba Sports Club unamalizika msimu huu na bado hajasaini mkataba mpya. Imekuwa ikielezwa kuwa yupo kwenye mahesabu ama rada za Dar es Salaam Young Africans. Mkude ni mchezaji mzuri, nimemuona na nimemfuatilia kwenye mechi nyingi, hivyo nakubali uwezo wake. Kuhusu kumsajili hilo siwezi kusema kwa kuwa sijajua kama yumo kwenye hesabu zangu, lakini nikimpata lazima nimkamate kwa kuwa anajua mpira. Mchezaji mzuri ni yule ambaye anaweza kukaa na mpira na kuutoa kwa muda sahihi, sio kupoteza bila nidhamu. Yeye namuona namna anavyokaba na kugawa mipira, yupo vizuri, alisema Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans, akionekana kumtamani sana mchezaji huyo kutoka Simba Sports Club. Hata hivyo, hivi karibuni ilivumishwa kuwa Dar es Salaam Young Africans wameandaa kitita cha shilingi milioni 120 kwa ajili ya kumnyakua mchezaji huyo ambaye anamaliza mkataba wake na Simba Sports Club. Lakini hata hivyo, hivi karibuni baada ya kueneka tetesi hizo, basi mwekezaji wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji wa Simba Sports Club alikutana na Jonas Gerard Mkude na kufanya naye mazungumzo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kuwa Jonas Mkude haendi popote. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.